Hapa ni jijini Mbeya katika kanisa la EAGT Sabasaba. Fanikiwa kuhudhuria ibada hii ambapo mchungaji mwenyeji wa kanisa hili, Mchungaji Profesa Patrick Mbao, amekuwa akifundisha juu ya Roho Mtakatifu, na somo la leo amefundisha juu ya kuvikwa nguvu na uweza wa Roho.
Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu ili kupata nguvu na ujasiri wa kukabiliana na mambo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na watu wengi bila nguvu ya Roho Mtakatifu wanatimua, wanaacha imani. Wanapoingia katika majaribu mbalimbali, wanapokuwa wameingia katika shida na matatizo, kwa sababu hawana nguvu ya Roho Mtakatifu, wanatimua mbio, wanakimbia, wanaacha imani. Unasikia alikuwa anaabudu, alishaacha imani. Ujue kuna jambo alikutana nalo, kwa sababu ya lile jaribu alikutana nalo, akashindwa kuwa na nguvu za kulikabili, akaacha imani. Sielewi, huenda uko kwenye mazingira fulani ambayo yanakufanya ushindwe kuwa jasiri. Huenda mazingira ya kazi yako yanakufanya ushindwe kuwa jasiri. Huenda mazingira ya biashara yako yanakufanya ushindwe kuwa jasiri. Huenda mazingira ya wanafunzi wako kwenye vyuo, kwenye shule yanakufanya ushindwe kuwa jasiri. Lakini unatakiwa upate Roho Mtakatifu leo akufanye uwe jasiri. Kama huna leo, ni ombi lako mbele za Bwana iwe hilo ya kwamba Bwana nijalie nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika moyo wangu. Nahitaji kuwa jasiri, nahitaji kuwa jasiri kushuhudia, nisikuaibishe Kristo, nisiwaibishe wokovu wangu. Ninahitaji nguvu na uwezo.